Nyumba, maisha ya ndoa, maisha ya Mkristo ni katika neno la Bwana. Neno la Bwana ndiyo dira ya Mkristo. Neno la Bwana ndiyo pekee linaloweza kuleta tumaini katika maisha ya ndoa zetu. Neno la Mungu ndilo dira ambalo ukiliweka nyumbani, ukiliweka maishani mwako, ukiliweka katika maisha ya watoto wako, hawatakudecevoir, watakusaidia, mtaenda pamoja katika njia ya usawa. Ukiliweka katika maisha ya mume wako, ukimwombea aongozwe pia na dira hii, hatapoteza nafasi yake. Hautapoteza nafasi yako ukichukua dira hii ambayo tuliachiwa na Yesu. Hii kitabu hiki kisikose nyumbani mwako. Siri ya kuwa na maisha ya mafanikio, siri ya kuwa na ndoa yenye mafanikio ni kuacha neno la Mungu liongoze ndoa yako. Hapana ndoa yako kuongoza neno la Mungu. Hapana mawazo yako kuongoza neno la Mungu. Acha neno la Mungu liongoze mawazo yako. Waibrania 4 shairi la 12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Amina. Waibrania akaonyesha kwamba neno la Mungu ni kama panga inayokata kuwili. Unapoweka, unaposoma neno hili, unapolisikiliza, mahali ambako limeingia, linagonga mioyo, linagonga roho, linaingia mpaka kwenye mifupa, linagawanya nafsi na roho, linagawanya mawazo mabaya na mazuri, linavunjavunja vitabia vibaya. Yaani ukikuta ndoa ambazo zimebomoka, ndoa ambazo zimevunjika, ni ndoa ambazo hazikuenda sawasawa na neno la Mungu. Ni ndoa ambazo hazikufuata neno la Mungu. Kwa sababu mama ulioko hapa, wewe unayesoma neno hili na unaacha nafasi neno hili, unaliachia nafasi katika moyo wako, neno litatoka hapo na limekusaidia na limekugusa. Hapana wewe kutafuta masababu katika neno hili, kwa sababu kuna wengine wako katika manyumba, wengine wengi wako katika mafamilia. Anaposoma Biblia anatafuta namna atakavyojitetea. Hasome neno limsaidie, anatafuta kile kitakachomsaidia kwa ajili ya kujitetea. Na unamkuta ngarunda ya mulondo, omulondo yokabwate omukalisha utecheribu munyumba, ngarunda yabo, ngarunda yabo, ngarunda yabo. Unamkuta akitafuta yeye kile anachokitafuta, anatafuta namna atajitetea. Na unamkuta mama akitafuta neno, anasema na mimi natafuta waume waishi na wanawake kwa hekima. Ni Petro ya ngapi? Ni Petro ya ngapi? Nimsomee, nimsomee. Yaani unakuta kwamba kunakuwa kama ni mabishano. Ni nani anayejua? Ni nani anayejua? Ukisoma Biblia kwa ajili ya kuenda kujitetea, Biblia haikusaidii. Haikusaidii. Na itakuwa kama vitabu vya historia na vingine ambavyo hamna wokovu. Lakini ukisema hii ni Biblia, maneno yanayopatikana ndani ni maneno ya Mungu. Ninapoisoma, Mungu nipatie moyo, maneno haya yaniongoze. Nyumba zetu zitakuwa na amani. Maisha yako itakuwa na itatulia. Kwa sababu wewe unaposhikilia kitabu hiki unajinyenyekeza.